Kabisa. Sasa kipindi chetu tunasema kinatoka ni imani kutoka Yerusalemu.
Ni imani ambayo kama vile maandiko inatuonyesha kwamba ilianzia pale Yerusalemu.
Naam.
Kama vile Mwokozi mwenyewe aliweza kuweza kuagiza na kama vile manabii pia walikuwa wamekwisha kutabiri habari ya kwamba lazima neno litatoka Yerusalemu.
Okay.
Ndio.
Na sasa hii imani ambayo tuko nayo, na hata kuna msikilizaji alitupigia simu Sabato iliyopita akasema mbona kuna imani nyingi?
Ndio. Ndio.
Ni nini kinamechangia kuwa na imani nyingi licha wa Efeso 4 mstari wa 4 kusema imani ni moja?
Ndio.
Naam.
Asante sana kwa swali nzuri. Unajua kuna wakati tumekuja hapa tumefundisha watu habari ya unabii.
Naam.
Na kama vile unajua unabii huo unanena katika vigezo vitatu.
Okay.
Unanena mambo yaliyopita, mambo yaliyoko na mambo yatakayokuja.
Naam. Naam. Okay.
So katika swali ambalo umeweza kuniuliza, swali nzuri sana, kwa nini siku ya leo ukitembea katika kona zote utakuta ya kwamba makanisa yamekuwa mengi?
Naam.
Kila kuchao twasoma kwa magazeti, twaona pia kwa runinga ya kwamba kuna watu wamejitokeza wanajiita manabii, wengine wakajiita ni wachungaji.
Naam.
Na hili tutaweza kuliona vizuri kwa nini mambo haya basi tunayaona siku ya leo. Kwa nini? Kama vile umeuliza, Waefeso 4 inatuambia habari ya imani moja, tumaini moja, mwito, ubatizo mmoja, Yahweh mmoja.
Ubatizo moja, Yahweh moja. Naam.
Sasa kwa nini tukawa na mambo tofauti? Hebu tuone andiko moja katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Kuna jambo ambalo liliweza kutabiriwa hapo, na pia tutaweza kuona ni yapi ambayo tunayaona kama yanalingana na yale tutakayosoma katika maandiko.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Basi huyo ni Roho ananena waziwazi ya kwamba anasema nini?
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Ati Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho watu wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani.
Hivyo tuelewe na tuweze kufahamu ya kwamba tumeweza kuelezewa ya kwamba kumbe kulikuwa na imani ya kweli.
Kabisa.
So kuniuliza ya kwamba kwa nini kuna imani nyingi ambazo zinaonekana katika dunia, kumbe ikaonekana wengi watajitenga na hiyo imani ya kweli, nao watajitafutia walimu makundi makundi.
Naam.
Hebu tuone, maana sisi si tuko katika labda habari hii, waliokuwa wakiambiwa habari hii labda walikuwa katika nchi ya Israeli.
Kabisa.
Sasa sisi sababu tuko katika nchi ya Kenya, tuliambiwa watafika huku.
Naam.
Tuende katika kitabu cha Petro wa pili 2 anzia mstari wa kwanza.
Aha.
Hivyo tuweze kuona kama pia waliweza kuelezwa ya kwamba wataweza kutufikia hata sisi ambao tuko huku mashinani. Wa Petro wa pili 2 mstari wa kwanza.
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu,
Hivyo tunaelezewa ya kwamba lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu,
kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo,
ati kama vile kwenu kutakavyokuwa walimu wa uongo
watakaojiingiza kwa werevu uzushi
watakapoingiza kwa uwerevu uzushi wa kupoteza,
wa kupoteza, wakimkana hata Mesia
hata wataweza kumkana Mesaya aliyewanunua,
aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia.
watajiletea uharibifu usiokawia. Hivyo zamani zile katika Israeli kuliondokea manabii wa uongo, ndugu yangu.
Naam.
Na hivyo tukaelezwa ya kwamba hata na sisi kwetu kutatokea hawa manabii wa uongo, na wengine watakuja kwa njia ya kusema kwamba wao ni walimu, na wanakuja kwa ukora, maana imesema wataingiza kwa werefu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Mesaya mwenyewe aliyewanunua. Ndio tumekuja hapa tumefundisha habari ya Yashua, tumehubiri habari ama tumefundisha habari za baba yake Yahweh, lakini watu wakasema ya kwamba twaleta maneno mageni.
Naam. Naam. Ndivyo.
Hivyo wenye kusema twaleta maneno mageni, labda huenda ni mmoja wa wale ambao wameangukia hao walimu wa uongo. Haya, soma aya ya pili hapo hapo, aya ya pili. Je, watakapoletewa hiyo uzushi wa kupotezwa watawafuata?
Na wengi watafuata ufisadi wao,
Hivyo na wengi watafuata ufisadi wao,
na kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Ndugu yangu, tumekuja hapa tumefundisha habari ya hii neno, habari ya hii imani ya kweli.
Naam.
Wewe ulishuhudia Ulikuwa ukitusomea SMS, hata zingine haukusoma, maana zingine zilikuja kana kwamba zina matusi ndani.
Kabisa. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Lakini haya ndiyo mambo yalitabiriwa ya kwamba tutakumbana nayo, ya kwamba hao kwa kufuata ufisadi. Na tunaelewa hata serikali yetu, hata hii yenye imeingia ya William Ruto ilisema itapigana na ufisadi.
Naam. Yes. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Hivyo kumbe ufisadi umeingishwa mpaka kwa maandiko. Hivyo wakaleta ufisadi mpaka kwa imani.
Ndio hiyo.
Na ndio unaona siku ya leo unakuta kila mahali utakuta ni makanisa, ni makanisa, ni makanisa, ni makanisa, kwa sababu biashara imerudi kwa kanisa. Na hivyo ndivyo sisi tulikuja hapa tukataka tuhubirie watu habari ya kweli.
Naam.
Na habari hii tukasema hatuna gharama. Na mwingine akatuma SMS akasema nyinyi mmekuja kutafuta wafuasi.
Kabisa.
Tukauliza juzi tumekuwa na kipindi cha uchaguzi.
Ndio hiyo.
Tumeona wengi walikuwa wakiona wanasiasa wanakimbia, wanasema tumeenda kufanya nini? Kunawa.
Ndio hiyo.
Wanaenda kupewa pesa.
Ndio hiyo.
Wanapewa pesa ndio wakuwe mfuasi wa huyo mwenye wanawapea pesa.
Ndio hiyo.
Sisi hapa hatujakuja na pesa, hatujakuja na pay bill ati ya kwamba watu watuchangie katika hii ministry. Hii kwanza sio ministry, maana tunajua ministry ni kitu chenye kinazalisha pesa.
Ndio hiyo.
Na naona nyingi zinajiita ministry.
Ndio hiyo.
Hivyo Isaia akasema nini? Alisema watu hawa, soma katika Isaia 29 anzia ya 12. Kuna mambo ilionekana ya kwamba watu hawa watakuwa na macho hawaoni, watakuwa na masikio lakini hawasikii. Hebu tuone kama habari hiyo imeweza hata kutufikia na sisi ambao tumefikiwa na miisho hii ya dunia. Kitabu cha Isaia ni 29 anzia ya 12.
Naam.
Inasema nini?
Okay. Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali.
Ndio. Hivyo tumeweza kuambiwa anzia aya ya 11.
Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri,
Hivyo maneno hii ambayo tunawaeleza hapa, maneno ya hii chuo sasa, hii haya maandiko yamekuwa kwao ati kama chuo ambacho kimetiwa muhuri, ambacho
ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa,
ndio ukakuta ya kwamba siku ya leo wengine ili wapate kufungua hayo makanisa ambayo swali nimeulizwa, mtu anakaa chini anaona biashara ya shamba imekataa, biashara ya kila kitu kama maduka imekataa, akachukua Biblia akakimbia kwa Bible school kwenda kusomea haya maandiko. So tumesikia kwamba chuo hiki maana kimetiwa muhuri, akapewa mtu ambaye ako na maarifa, akaambiwa afanye nini?
wakisema tafadhali ukisome hiki.
Walisema nini? Ati tafadhali ukisome hiki.
Akasema siwezi,
Akasema siwezi. Kwa sababu gani?
kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Kimetiwa muhuri. Hivyo tunajua ya kwamba katika haya maandiko ya kwamba kuna vitabu viwili, kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli, kinanena kuhusu mambo ya unabii.
Naam.
Na hivyo kinaposema habari ya unabii, unajua unabii unatusaidia na nini?
Naam.
Maana umeniuliza swali, kwa nini makanisa imekuwa mingi? Unajua unabii unasaidia nini? Maana amepewa mtu huyo mwenye amesoma na akasema chuo hiki kimetiwa muhuri. Alipopewa alisema hawezi kukisoma, maana kimetiwa nini? Kimetiwa muhuri.
Kimetiwa muhuri.
Ndugu yangu, hebu tuone unabii unatusaidia na ndio mambo tumeleta hapa bure, ili tuweze kuwafundisha watu, tuwaoneshe ukweli, wafate ukweli, waweze kukua huru. Soma katika kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wa 19. Tuone hili neno la unabii ambalo tumekuja nalo hapa, na ndio tunataka tufunue kwa nini basi kukawa na watu ambao wameweza kuingiza mambo hayo ya kupotesha watu ili wapate kujipatia faida. Hebu tusikie mstari huo wa 19 inasema nini? Waraka wa pili wa Petro ni 1 mstari wa 19.
Okay, na ikasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, na ambalo mkiliangalia
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
ati kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kupambazuka ndani ya mioyo yenu.
mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Hivyo tuna neno la unabii ndugu yangu, na ndio tumekuja kufunua tuoneshe mambo ambayo yalifanyika katika giza, na ndio siku ya leo unakuta ya kwamba kila mahali mambo ya makanisa imekuwa ni biashara, maana wengi wa wahubiri hao hawataki kufanya kazi na walikimbia kwenda kupeana neno, na tuliweza kufundisha hapa. Hebu tuweze kuona waliingia ingiaje na wakaweza kufika katikati yetu.
Hebu tuone katika kitabu hicho cha Mathayo 23 mstari wa 15. Hebu tuweze kuona hawa sasa manabii wa uongo na hawa wahubiri wa uongo waliwezaje kuja kutuletea imani ambazo ni potofu ambazo tunaziona siku ya leo. Lengo lao ni biashara. Inasema namna gani? 15.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Wameambiwa ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki,
wanafiki, kwa kuwa munazunguka katika bahari na nchi kavu,
ati kwa kuwa mnazunguka katika bahari na katika nchi kavu,
ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwogofu,
ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu,
na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi
na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
kuliko ninyi wenyewe.
Hivyo tumeweza kusikia kuna watu wanazunguka katika bahari na wanazunguka katika nchi kavu. Na hivyo tukiweza kuangalia, najua kwamba wengi wetu tumeenda shule.
Naam.
Na tulipokuwa tukienda shule, tuliweza kuelezewa habari za watu walikuwa wanaitwa missionaries.
Ya.
Kabisa.
Na hawa missionaries tunajua ile kazi walikuja kufanya katika hii nchi yetu, wakasema wameweza kuleta neno la kweli.
Naam.
Lakini hawa missionaries ambao tuliambiwa ya kwamba walizunguka katika bahari, tunaelewa missionaries wakati ule wa missionaries walikuja, walikuwa wanatumia ndege,
Ndio hiyo, ndio hiyo. Walitumia bahari huko.
walitumia meli, si meli ndio inapita kwa bahari.
Ndio hiyo. Kabisa.
Hivyo tumeambiwa wanavuka bahari, walikuja na meli na wanazunguka katika nchi kavu.
Naam.
So walipofika hapa wakakuja wakatuletea ama wakafundisha watu habari ya imani, ambao wenye kuwatuma hapa alikuwa ni nani? Hebu tuone kama hawa watu walikuwa wameonwa na manabii waliotutangulia pale mbeleni. Tuone katika Yeremia 23 ili sasa tuweze kuwachambua. Labda hata mwingine atauliza swali, tutawajuaje hawa manabii? Tutawajua namna gani? Tutaweza kuona vitendo vyao na tulinganishe, maana wengi mpaka ni majirani wetu. 23 anzia mstari wake wa 21.
Okay.
Inasema nini? Kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 21 inasema nini?
Mimi sikuwatuma manabii hao,
Ati mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio, sikusema nao, lakini walitabiri.
lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri.
Wanapokuja kutuletea neno ambalo wanatuletea siku ya leo, na najua ndugu yangu ndongo huwa unasikiliza, wanakuambia I'm prophesying for you in the name of Jesus, ya kwamba maisha yako ya kesho unaonesha utakaa maisha mzuri.
Kabisa, kabisa. Yes.
They are prophesying for them, wanawaambia wataishi maisha mazuri.
Kabisa.
Lakini tumeelezwa japokuwa wanatoa unabii hawakuweza kutumwa na baba wetu. Haya, hebu na mstari wa 30. Hapo hapo mstari wa 30 inasema nini?
Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao,
Sasa baba wetu Yahweh anasema ako juu ya hawa manabii wa uongo hawa.
asema Yahweh, wanaopokonya kila mtu jirani yake maneno yangu.
Hivyo maneno haya ambayo tumeyaleta hapa, maana yanaingia mpaka kwa majirani zetu, kwa marafiki zetu na kwa familia zetu. Watakapokumbana na hawa manabii wa uongo ambao tumepewa tahadhari katika kitabu cha Petro tulisoma, ati kama vile kuliondokea manabii wa uongo zamani, vivyo hivyo ndivyo kutakavyotokea manabii wa uongo na walimu wa uongo kwenu, ambao wataletea nyinyi maneno ya kuwapoto. Sasa wanawapokonya.
Kuwapotosha.
Tumekuja hapa tumefundisha habari za Yahweh, watapokonywa hiyo maneno.
Naam.
Tumefundisha habari za Yeshua, wataletewa maneno ya kuwapokonya hiyo maneno ya ukweli ili waweze kuamini uongo. Na kwa sababu iko hivyo, zamani za kale kulikuwa na watu kama wale tunaona siku ya leo. Tunapoleta neno la ukweli, watu ambao wanaishi nyakati hizi, sababu tulisikia ati watajitenga na imani ya kweli. Sababu wanajitenga na imani ya kweli, na imani ya kweli huongea maneno ya ukweli.
Ndivyo hivyo.
Sasa hebu tuone hao wanataka maneno gani?
Kabisa.
Na ndio maana wanaangukia hawa manabii wa uongo.
Ndio hiyo.
Haya, tuone katika kitabu cha Isaia 30 mstari wake ni wa 8, teremka hadi mstari wa 11.
Tusikie.
Haya, enenda sasa,
Sasa tunaambiwa enenda sasa,
andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao,
andika neno hili katika kibao cha macho yao.
lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja,
Basi wanaambiwa waweze kuchora katika kitabu ili kiwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kama sasa hii iwe ushuhuda hata milele.
kwa ushuhuda hata milele.
Kwa sababu gani?
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Watu hawa wenye wameangukia mikora, wameangukia hawa manabii wa uongo, Ya kwamba wameambiwa ni watu waasi,
watoto wasemao uongo,
Ni watoto wasemao uongo,
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Yahweh,
watoto wasiotaka kusikia sheria yao. Tumefundisha mpaka habari ya sheria za muumba wetu, hawataki kusikia habari ya sheria.
wawaambiao waonaji,
Sasa wanapokujiwa na waonaji waliotumwa na Yahweh wanasemaje?
msione, na manabii,
Musione. Na manabii wa kweli wanaambiwa nini?
msitoe unabii wa mambo ya haki.
Msitoe unabii wa mambo. Tumewaambia tuko na neno la unabii ambalo linamulika mambo yako katika giza. Na najua mpaka saa hii kuna watu wameanza kusema tutaki kusikia hiyo. Hivyo kumbe si hao wa kwanza, walikuweko zamani. Wakaendelea kusema nini?
Tuambie maneno laini,
Ati tuambieni maneno laini,
hubirini maneno ya danganyayo.
ati hubirini maneno ya danganyayo. Sasa siku ya leo hata tunapoleta neno la ukweli hapa, si unaona bado kuna watu wanapingana na hiyo neno la kweli, wanataka maneno ya uongo, kwa sababu hiyo ndiyo njia walizoeshwa na walimu wao na wahubiri wao kuambiwa maneno ya uongo. Haya, aya ya 11 kuna jambo lingine wanasema,
Tokeni katika njia, geukeni mutoke katika mapito,
ati teni katika njia, ati geukeni, tokeni katika mapito,
mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu.
ati mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Hivyo ningetaka ndugu yangu kukumbusha wasikilizaji nambari ya simu waweze kututumia SMS, wapate kutupigia simu, maana tutawajibu maswali yao.
Asante sana. Na wasikilizaji wetu, ningependa kuwakumbusha nambari ya simu. Ni 0729 109 109. 0729 109 109. Na pia unaweza tumia Airtel 0732 34 44 11. 0732 34 44 11. Wale ambao wangependa kututumia message kuna 0711 104 104. Tutumie message kupitia 0711 104 104. Na nimeona harafa zimeshaanza kuingia. Kuna yule ndugu, lakini tamatisha hilo fundisho.
Asante.
Naam.
Hivyo naelekea kutamatisha. Hivyo tumewaona. Jambo la mwisho ambalo wamesema ni tumkomeshe ule mtakatifu wa Israeli mbele yetu.
Naam.
Hivyo baada ya hapo, andiko tulilotangulia nalo sasa lile lilisema wanavuka bahari na nchi kavu kumfanya mmoja kuwa mwongofu.
Yes.
Wanapomfanya kuwa mwongofu, wanamfanya kuwa wa jehanamu mara mbili.
Wanafanya mwana wa jehanamu mara mbili.
Na mimi najua ile andiko wengi wamelisoma lakini hawajaifahamu andiko linamaanisha nini.
Hebu tueleze maana yake ni gani?
Sasa kumfanya mtu kuwa wa jehanamu mara mbili ni kwa njia gani? Maana tuelewa sote tuko katika hii dunia. Sasa hawa wahubiri wanapokuja na kutuletea neno la uongo na wakutufanya sisi kuwa wafuasi wao, jambo la kwanza wanaongea mambo ya panda mbegu. Si mliwasikia mpaka kwa magazeti?
Tumewasikia kabisa hapo.
Panda mbegu, wakasema 310. Si ilikuwa inaitwa 310?
Ni 310.
Maana kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10 inasema leteni zaka. Sasa wakaambiwa sasa walete sadaka.
Yeah, na sadaka. Yes.
Sasa wanapoambiwa watoe, siku ya leo kuna mambo mnasikia ati kuna watu wako na shida, kuna wagonjwa, wengine wamepagawa na mapepo.
Naam. Yes. Ndio hiyo.
Kuna kipindi kimetengenezwa kinaitwa cha deliverance.
Aha.
Na hawa wahubiri wanapokuja kufanya deliverance hawakuji bure, wanakuja na pesa.
Ndio hiyo. Lazima utoe pesa.
Lazima utoe pesa. Na tukasoma vizuri sana katika kitabu hicho cha Mathayo. Mathayo ilikuwa ngapi?
10 mstari wa 9.
10 mstari wa 9. Waliambiwa ya kwamba enendeni mkahubiri Injili, poseni wagonjwa, fufueni wafu, mlipewa bure nanyi toeni bure.
Toeni bure. Naam.
Sasa kama kufanya deliverance wanaitisha pesa, sasa hao watakuwa manabii ambao wametumwa na baba wetu. Maana waliotumwa na Mesaya waliambiwa wasiweze kuchukua hata mapesa tu, ni vizuri tusome hiyo andiko, wasiseme tunasoma maneno yetu.
Hapana. Hawa wamejituma. Soma hilo andiko. Ikweni ushahidi.
Waliambiwa wachukue pesa kwa mishipi yao, ama waliambiwa wasichukue?
Wasichukue hata dhahabu na chochote.
Haya, tuone katika Mathayo 10, ndugu yangu, anzia mstari wake wa 8, 8 na 9.
Sawa.
Okay. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, toeni bure. Mstari 9.
Dhahabu wala fedha,
Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenu.
wala mapesa mshipini mwenu, wala mkoba wa safari.
Achia hapo, tulikuwa tufikishe 9.
Kabisa.
Hivyo tumeelezwa ya kwamba wanapopoza wagonjwa,
Naam.
Naam.
wanapotakasa wenye ukoma, wanapofufua, wameambiwa walipewa bure, nao wafanye nini?
Wafu.
Watoe bure.
Toe bure.
Na wakaambiwa wasichukue dhahabu wala fedha.
Wala fedha.
Sasa uliniambia nifafanue.
Wala fedha.
Sasa siku ya leo mimi nimeshangaa sana nikiwa mmoja wa wale ambao wanaeneza neno la kweli.
Kabisa. Naam.
Kweli nikiangalia watu ninawahurumia sana kwa sababu hawa wahubiri, si umesikia kazi yao ni kuchukua pesa.
Kabisa. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Na pale tumesikia wakiweza kumhubiria mtu maneno ya uongo anakuwa mfuasi wao.
Ndio hiyo.
Wanamfanya wa jehanamu mara ngapi?
Mara mbili.
Wengine wanafikirianga ni ile jehanamu ya siku ya mwisho.
Hapana.
Lakini sasa tuwaambie ni jehanamu gani?
Ehe.
Saa hizi huyo mhubiri, huyo nabii anakula vizuri, anakaa vizuri, anaendesha gari, anakaa nyumba yenye imepambwa vizuri
Naam. Kabisa, maisha mazuri kabisa.
Hiyo gari nani amemnunulia?
Si ni washiriki.
Ni washiriki. Na ukiangalia hawa washiriki, labda hata wengi wao hata kupata chakula cha siku moja ni shida, lakini anawekewa mzigo.
Ni maskini kabisa. Yeah.
Lazima mhubiri wetu achangiwe shilingi 50,000. Na labda wewe hata hujaishika shilingi 50,000. Sasa maisha ya kwanza saa hii yenye tuko hapa duniani wanateseka sana.
Wanateseka.
Hiyo ndio jehanamu ya kwanza.
Yeah.
Alafu jehanamu ya pili, maandiko inasema nini?
Yeah, naam.
Kipofu akimuongoza kipofu. Kisha usome.
Wote wanaingia shimoni.
Soma katika kitabu cha Mathayo ni 15.
Watu waelewe haya mambo.
Tuone kipofu sasa. Maana hawa je, ni viongozi ambao wanaona ama ni viongozi ambao ni vipofu? Soma katika Mathayo 15 mstari wa 14. Inasema nini?
Okay. Wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na vipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Hivyo tumesikia kama yeye ni kiongozi kipofu na anaongoza vipofu, tumeambiwa watu wanaenda wapi?
Watu wanaingia kwenye shimo.
Hivyo tumeona maisha ya kwanza ameishi kwa shida.
Ameteseka.
Amepitishiwa maisha kama kwa moto.
Ameishi akitoa mchango kila siku.
Sasa hiyo ndio jehanamu ya kwanza. Alafu jehanamu ya pili, si katika maisha haya sisi sote tutakufa.
Naam, ndio hiyo.
Na baada ya kukufa maandiko inasema tutafufuliwa.
Tutafufuliwa.
Baada ya kufufuliwa, si tutaangaliwa kama tumefuzu kuingia katika uzima ama tumefuzu kuingia katika moto wa jehanamu.
Hukumu.
Na tayari hawa wameongozwa na mtu ambaye matendo yake.
Kabisa.
Maandiko inasema nini? Unajua dhambi za watu wengine, brother yangu,
Ni dhahiri.
Naam.
Ni dhahiri. Na kama si dhahiri, huwa zinatangulia kwenda wapi? Si tusomee katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 24. Hivyo zinatangulia kwenda katika hukumu. Sasa watakapoamka na kufufuliwa, basi pia nao lazima wataweza kuingia huko.
Kabisa.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 24 inasema nini?
Dhambi za watu wengine zi dhahiri,
Dhambi za watu wengine zi dhahiri,
zatangulia kwenda hukumuni.
zatangulia kwenda hukumuni.
Wengine dhambi zao zawafuata.
Na wengine dhambi zao zawafuata. Hivyo huyu hataepuka, ana jehanamu ya kwanza yanapitia saa hii, na baada ya kukufa atafufuliwa aweze kuingia katika moto. Jambo lingine, maana tumeweza kugusia habari ya vipofu.
Naam.
Ndugu yangu, twende katika Isaia 56. Tunataka sasa tuamulike sasa tuone kama ni ukweli yale mimi ninasema ni yale ambayo yameandikwa katika maandiko, ama ni yale ambayo mimi mwenyewe ninayatamka kutoka katika mawazo yangu, ama ni yale yameweza kuandikwa. Isaia 56 anzia aya ya 10.
Walinzi wake ni vipofu.
Tumeambiwa walinzi wake, unajua tuliposema ati hao ni viongozi vipofu, labda mwingine atasema hao viongozi vipofu watakuwaje?
Wako na macho, wanaona.
Watakuwaje na wako na macho mbili wanaona.
Vipofu. Naam.
Hebu tuone kama hao viongozi vipofu ni hawa ambao tunawaguzia hapa. Walinzi wake ni vipofu,
Wote pia hawana maarifa.
wote pia hawana maarifa.
Wote ni mbwa walio bubu.
Sasa wakaambiwa wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala,
Hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
hupenda usingizi.
Naam.
Ehe.
Mbwa hao wanachoyo sana,
Sasa hawa tumeambiwa wanaitwa umbwa, hawa wanachoyo sana, hawashibi.
hawashibi kamwe.
Ehe.
Na hao ni wachungaji wasioweza Kufahamu neno.
Rudia tena, na hao
Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe.
Hivyo wamegeuka hawa viongozi ambao tumesikia ni umbwa walio na choyo hawashibi kamwe. Tukaambiwa hawa ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Tukaambiwa tena pia wamegeuka upande wasifuate njia zao wenyewe. Kila mmoja
Kila mmoja kwa faida yake,
Hivyo kila mmoja anatafuta faida yake Toka pande zote.
toka pande zote.
Ukitoka hapa uende Uganda, utoke hapa uende Libya, uende wapi, wale wale utakuta huko bado ndio hao ambao utawapata hapa. Hivyo tumeweza kuambiwa ni wachungaji ambao hawafahamu neno na tumeambiwa hawashibi.
Na kabla hatujaendelea, Wacha tuwakumbushe wasikilizaji wetu kwamba leo tuko live.
Ndio. Ndio.
Wanaweza tuuliza maswali na pia wanaweza changia kwenye mjadala wa leo.
Ndio. Ndio.
Nambari ya studio ya simu ni 0729 109 109, 0729 109 109, na pia unaweza piga 0732 34 44 11. Na pia wale ambao wangependa kutuma message, naona zimeingia hapa message kadhaa, ni 0711 104 104.
Ndio.
Naam. Na hebu nisome SMS kadhaa hapa. Kuna huyu ndugu anasema anaitwa Dillon wa Sebit. Anasema, je, Yahweh ni sawa na Mungu ama vipi? Kwa hivyo hilo ni swali ambalo mtalishika.
Ndio, tutalishika hilo.
Jambo lingine tunaambiwa kuna mwenye anasema asanti kwa mahubiri na mubarikiwe. Na kuna SMS nyingine inasema anaitwa Mama Kibet, anasema anapongeza kipindi. Na pia kuna Kameru akiwa upande wa Kenya anasema anabarikiwa sana na yale mafundisho ambayo tunapeana. Hebu tuchukue simu. Hello.
Habari yako?
Nzuri sana.
Nimeshukuru kwa mahubiri.
Asante.
Nimesikia jambo nimeweza sana.
Asante. Karibu sana.
Tena.
Hello.
Nadhani tumempoteza huyo. Hello.
Kuna arafa pale, naona kama kuna arafa inaingia.
Kuna huyu anasema anaitwa Timo wa Poro, anasema anafurahishwa pia na mahubiri na anasema tubarikiwe.
Amen.
Haya, tuendelee.
Hivyo Kuna simu.
Ngoja tupokee simu.
Hello.
Yes, bila shaka waongea na Humphrey.
Karibu sana.
Mimi nashukuru kwa hiyo mjadala kabisa, tumeshukuru, tumepata neno kabisa.
Asante, karibu. Asante.
Haya, tuendelee.
Hivyo tumeweza kuona hapa, tumeweza kufahamishwa vizuri ya kwamba hawa ni kuna simu. Hello.
Mwalimu, habari zenu?
Mzuri sana.
Ni mimi Thomas.
Karibu sana Thomas.
Nikiwa upande wa Kaisa.
Okay, asante, karibu sana.
Ninasema katika funzo letu ya leo si kupata mwanzo wa kini yake hiyo masomo.
Ndio.
Ningependa mnijulishe kichwa chake ya hiyo masomo.
Asante, kapo tutakujulisha.
Haya, halafu tuendelee.
Asante. Hello.
Hello, North Rift Radio.
Karibu sana.
Asante sana. Huyu ni Dan Barasa Ortumu hapa Kasaka.
Okay, karibu sana Barasa.
Hapa Kasaka ninajifunza mambo mengi sana, ninafuatilia kipindi.
Asante, karibu.
Hasa hasa mimi ni pastor wa Sunday School. Ningependa kuuliza kama mimi ni pastor wa Sunday School, nahitaji mafunzo zaidi ama niendelea tuna yangu?
Asante, kaa hapo tutakujulisha. Hello. Pia kuna nambari ya SMS.
Pia kuna SMS hapa inasema kuna huyu ndugu anasema tumsomee kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndio.
Mstari wa kwanza hadi wa 3.
Na mwingine.
Hello.
Hello to you.
Hi, hello.
Mimi ni Daudi kutoka Jasta.
Hey.
Nashukuru sana kwa mafunzo ya walimu.
Asante sana.
Nasema asante kwa watumishi wa Mungu kwa sababu mnafunza vizuri.
Asante.
Kuna kitu napenda kuuliza.
Hey, uliza.
Sijui ni maandishi upande gani lakini nimesahau. Kuna maandishi imeandika kile kitadhihirisha duniani hata pia mbinguni itadhihirishwa. Sasa sijui kama sisi wakati tunaita Yesu pia Mungu atadhihirisha mbinguni. Unajua hiyo ndio kitu sasa bado inaniuma.
Kaa hapo tutakujibu hiyo swali.
Haya, asanteni.
Asante. Hello.
Hello, Dumu.
Karibu sana.
Mimi ni Peter Markwatwani. Niko na swali mbili.
Uliza.
Nikiwa pastor yani kwa kanisa inastahili yani nipate mshahara.
Asante, ndio sawa, tutakujibu swali la pili.
Ya, swali ya pili. Watu waliokufa yani katika siku za mwisho. Kwa ufufuo. Wakifufuliwa watakwenda wapi?
Ndio, asante. Kaa hapo, tutakujibu.
Swali nzuri.
Hello.
Hello, Nodri.
Karibu sana.
Habari ya mchana.
Mzuri sana.
Yo, mimi ni Bibi Yongo. Kupiga simu za Karapia.
Okay.
Nataka niulize swali.
Usikiki vizuri?
Nataka niulize swali.
Uliza. Sasa unasikika, ndio uliza.
Kama inasemekana ya kwamba kutakuwa na ufufuo wa mwisho.
Ndio.
Na wale walikufa wote hakuna mwenye amewahi kwenda mbinguni.
Ndio.
Sasa hii kurudi kwa Yesu kulingana vile labda Biblia inasema itakuwa lini?
Oh, itakuwa lini? Ndio unauliza, sawa.
Swali nzuri.
Hiyo ni swali nzuri. Naona tumechukua maswali kadhaa na naona masaa imeenda sana, na labda tutajaribu kwenda marathon, brother yangu Ndung'u.
Kabisa kabisa.
So tumesikia maswali.
Naam.
Na wale wameuliza SMS na kuna wale pia wameweza kupiga simu wameuliza maswali. Sijui uweze kuniulizia hapo. Tutaenda marathon maana muda wetu pia kweli kabisa umeenda.
Kabisa.
Na tunaahidi wasikilizaji wetu, hata kama umeuliza swali na litajibiwa saa hii, sisi bado tutarudi tu hapa na tutaweza kuridhisha kwa maswali yako, maana pia muda umeenda sana. Hivyo nafikiri ungeweza kuniulizia hayo maswali tuweze kuwajibu ili tuweze kuona kama tutawaridhisha kiasi.
Kwanza ndugu Thomas akauliza angependa kujua kichwa cha masomo ya siku ya leo.
Kichwa cha fundisho la leo ni swali tulikuwa tukilijibu likapanuka sana likakuwa topic ya tumeweza kuangalia habari ya manabii wa uongo na wahubiri.
Naam.
Maana alikuwa ameuliza swali ati kwa nini dunia hii ama tunaona makanisa yamekuwa mengi sana. So tumejaribu kutackle hiyo na tukaweza kuona ni jambo ambalo lilikuwa limetabiriwa na tumejaribu kuelezea. So ametukitilia tukiendelea.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna huyu ndugu anasema aitwa Barasa. Anasema yeye ni mwalimu wa Sunday school.
Ndio.
Anauliza, je, anahitaji mafundisho mengine zaidi ama yeye akwame na ile ambayo ako nayo? Nakumbuka anaweza kuwa pengine analenga kwenda shule ya theology.
Ndio.
Ili aweze kuongeza masomo.
Ndio. So ndugu yangu, tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza ni 1 mstari wake wa 26. Hebu tuone katika habari ya haya maneno haya ambayo tunayasoma hapa sasa siku ya leo. Anastahili tuende theology kusomea ama mambo haya yanakujaje? Hebu tuweze kusikia inasema namna gani.
Maana ndugu zangu,
andiko limesema maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu,
angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini,
ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo Walioitwa.
si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo, walioitwa.
Hivyo tumeweza kuona ya kwamba habari hii haihitaji ya kwamba mtu aende kuyasomea, maana huu ni mwito ambao unatokana na Baba wetu. Na jambo lingine, hata Mwokozi wetu aliyekuja kutufia kwa ajili ya dhambi zetu, kuna jambo alisema alipoangalia jinsi ambavyo habari hii ya imani inafunuliwa kwa watu. Kuna jambo alilisema katika kitabu cha Luka 11 aya yake 25. Inasema namna gani? Kitabu cha Luka 11 mstari wa 25.
Luka ni 11 mstari wake wa 25. Hebu soma hapo tuweze kusikia maneno inasema namna gani. Ama hata ni 10, samahani, 10 mstari wa 21. Kitabu cha Luka inasema, saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, na kushukuru Baba Yahweh wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Hivyo tunaona ufunuo ama mambo haya ya Baba wetu haihitaji kwenda kuyasomea. Maana kwa nini hatuhitaji kuyasomea? Twajua ya kwamba wakati Mwokozi wetu alikuwa hapa duniani kuna kitu alituachia.
Naam. Naam.
Aliwaambia wale mitume wake ya kwamba naenda kwa Baba nami nitawaachia msaidizi.
Naam.
Je, kazi ya huyu msaidizi ilikuwa ni nini? Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 26 na 27 inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. So sisi hatuhitaji kwenda Bible school ama kwenda kusomea mambo ya elimu ya Biblia. Tayari ameweza kutupa Roho wake ambaye huwa anatufunulia yote.
Na pia ukitaka kujua mambo mengi, kitabu ya Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Ndio.
Kwa hivyo huyu ndugu anafaa kuingia katika maombi ili aweze kuitisha hekima ambayo inatoka kule mbinguni.
Ndio. Ndio.
Na tuendelee kwa sababu ya wakati. Kuna swali hapa ninaulizwa na anaitwa Levi Makoha.
Ndio.
Anasema ako upande wa Taito. Anasema, je, mchungaji ana ruhusa la kuamrisha mke wa muumini wa kanisa lake alale kwake na kumfulia nguo?
Ni swali nzuri.
Kabisa, watu wamewekwa kwenye jela hapa.
Na hata kuna topic tutaleta. Tutakuja kufundisha hapa, lakini bado tutamjibu hiyo.
Naam.
Tutakuja kuwafundisha habari ya amri ya 7 ambayo inasemaje?
Kabisa. Usizini.
Usizini. Kuzini ni kufanya, huenda hata labda hawa wahubiri hawa ni wasinzi.
Kabisa.
Wameweza kutupa wake zao wakaoa wengine wakawa wasinzi. Hebu tuone kama jambo hilo linakubalika katika maandiko.
Naam.
Kitabu cha soma katika Luka 16 mstari wa 18. Tuenda kwa haraka sana maana tuko nyuma ya wakati. Luka ni 16 aya ya 18. Hebu tuone kama anaruhusa. Inasema namna gani?
18 ikasema ya kwamba kila amwachaye mkewe
Ati kila amwachaye mkewe na kumuoa mke mwingine azini.
na kumuoa mke mwingine azini, naye amuoaye aliyeachwa
Na hata yule aoaye yule aliyeachwa na mumewe azini.
na mumewe azini.
Kwa hivyo hiyo ni kusinzi, anafanya usinzi.
Na acha hiyo tabia.
Na acha hiyo tabia, ni tabia mbaya hiyo. Kuna swali lingine?
Sasa kuna ndugu aliuliza kile ambacho kuna andiko alisema, I think kwa Mathayo 16, ati kile ambacho kimekubalika hapa duniani pia kimekubalika kule mbinguni.
Ndio. Ndio.
Akasema anakuwa na wasiwasi wakati anapolitaja jina la Yesu, je, linakubalika? Na tumeonesha kabisa hayo majina yalifikiriwa.
Kabisa tulikuja hapa, nilikuja hapa na tukafundisha habari ya watu tatu.
Naam. Naam.
Tukasema kwa mujibu wa ndugu zetu Waislamu katika Quran wanamuita Isa, Masihi Isa bin Maryam.
Kabisa. Kabisa.
Wayahudi wanamjua kama Yashua Mesia.
Kabisa.
Wakristo wanamuita Yesu Kristo.
Yes.
Tukaweza kuangalia hawa watu watatu tuone ni yupi ambaye alikuja kuokoa wanadamu.
Kabisa. Kabisa.
Tukaona jambo la kwanza, tukaona huyo Yesu siku yake ya kuzaliwa tuliona huwa wanasema alizaliwa tarehe 25 mwezi wa Disemba, lakini hakuna kwa maandiko.
Yes. Mwezi wa Disemba. Kabisa.
Lakini kwa maandiko mahali tarehe 25 imetajwa ni mtu alitolewa jela.
Naam. Kabisa.
Hatukaona huyu Yesu alikufa siku ya Ijumaa akafufuka siku ya Jumapili. Na hali yule aliyekuwa katika nchi ya Israeli alisema atakaa siku tatu mchana na usiku.
Naam.
Hivyo tunapopiga hesabu tunaona ingiani.
Kabisa.
Hivyo huyu alikuwa wa kutengenezwa.
Haingiani kabisa.
Na kama ni hivyo vile anauliza Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 hatutasoma, inasema hivi: ati maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Yeah. Naam. Kabisa.
Hivyo tukaona kulikuwa na Yesu wangapi?
Watatu.
Mmoja katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6, na huyo mwingine katika kitabu cha Wakolosai 4
Naam.
Mstari 11.
mstari wa 11. Tukaona kuna Bari Yesu, kuna Yesu Yusto na kuna Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na amesema hakuna jina lingine ilipewa wanadamu. Hiyo walitoa wapi? Hivyo sahihi ni Yahshua Mesaya, na tulithibitisha na maandiko wakati huo.
Kwa hivyo jina sahihi ni la Yahshua Mesaya. Haya. Peter Marakweta akiwa upande wa Rutuma anauliza, pastor anafaa kupata mshahara?
Anaulizaje? Haya, pastor anapaswa kupata mshahara. Twende katika Wakorintho. Wakorintho ni wa kwanza. Hata angetumia jina pastor. Angetumia, maana hiyo ni kujiwekelea tu. Ni mtu tu anaenda anajiwekelea ati anaitwa pastor.
Naam.
Na tunajua ya kwamba Yahshua ndio mchungaji mwema. Sasa huyu ambaye ni mhubiri angetumia jina mhubiri.
Naam.
Mhubiri, unajua hawa wanafikirianga mtu akianza kufundisha na Biblia amekuwa pastor.
Kabisa.
Si hivyo ndivyo wanajua?
Hivyo ndio dhana iko hapo nje.
Hata wengi wanasikiaga nikihubiri, nikikutana na wananiambia habari ya pastor, sababu wanaona mimi ninahubiri. Lakini hebu tuone hawa wahubiri, ndio maana anafanya kazi ya kuhubiri. Anastahili kupokea mshahara. Wakorintho wa kwanza 9 anzia mstari wa 16.
Okay.
Inasemaje?
9:16 ikatuambia hivi.
Inasemaje?
19. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi.
Unasoma gani, wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza?
Nimekuambia Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 16 inasema.
Okay, 16 ikasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili,
Ati maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
sina la kujisifia, maana nimewekwa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
Endelea 17 mpaka 18.
Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu,
Maana nikitenda kazi hii ya kuhubiri kwa hiari yangu, nina thawabu.
nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu,
Basi ikiwa kazi hii ya kuhubiri sitaifanya kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili.
nimeaminiwa uwakili.
Haya, 18.
Basi thawabu yangu ni nini?
Basi thawabu yangu ni nini?
Ni hii, ya kuwa nihubiripo
Ni hii, ya kuwa nihubiripo
nitaitoa Injili bila gharama,
nitaitoa Injili bila gharama,
bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili.
bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika Injili. So ameuliza swali ya kwamba akihubiri anastahili kulipwa. Huyu ni kielelezo ambaye ni Paulo. Paulo anasema ya kwamba yeye, ya kwamba kama ni kuhubiri ataitoa bila nini?
Naam.
Gharama.
Bila gharama.
Kwa nini unataka ulipwe na ni yeye amekupea hiyo kazi?
Haya, swali lingine. Katika kitabu cha Peter kauliza wakati wa ufufuo, watu wanapofufuka wanaenda wapi? Watakwenda wapi?
Haya, sasa tunataka tumuelezee kuna ufufuo mara mbili.
Wenye watafufuka. Naam.
Ufufuo wa kwanza tusome katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 5 mstari wa 27 na 28.
Okay. 5:27 ikatuambia hivi. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke.
Wewe hujasoma hapo. 27 inasema, Yohana 5:27.
Okay.
Naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie mambo hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Sasa nikimshika kama swali yake anauliza, unajua kuna wale wanasemaga mtu akikufa ameenda mbinguni.
Naam. Kabisa.
Si ni hivyo wanasema?
Wanasemanga hivyo.
Na tusome katika Matendo ya Mitume tuone Daudi aliyekuwa mfalme katika Israeli na alikuwa ni mtu mkubwa sana na ni mwenye haki. Je, alipokufa, je, kaburi lake alizikwa mbinguni ama kaburi lake liko Israeli mpaka siku ya leo? Tusome hapo katika Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume ni 2 ama 3? 2 mstari wake wa 30 na zia 34 kama ni hapo nione.
Okay.
Ni 2 anzia mstari wake wa 29.
Okay.
Waume ndugu zangu, anzia hapo.
Waume ndugu zangu, muniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Hivyo tumesikia watu wakizikwa Wanazikangwa mbinguni ama wanazikangwa hapa duniani?
Wanawekwa huko kuzimu, kaburini huko.
Na mahali tumesoma katika Yohana 5 mstari wa 28 na 29.
Naam.
Imesema mstajabie mambo haya. Saa inakuja ambao watu wote waliomo makaburi watafufuka.
Kabisa. Watafufuka.
Hivyo hawatafufuka kutoka mbinguni.
Hapana, wanatoka huko kaburini.
Wanafufuka wakiwa wapi?
Hapa duniani.
Hapa duniani. Na sasa tuone, maana nilisema ufufuo ni mara mbili. Si tumesikia pale watafufuka wa kwanza katika ufufuo wa uzima na wa pili katika ufufuo wa nini?
Kwa aibu ama kuchomea, kuchomwa.
Kitabu cha Ufunuo hiyo utajisomea.
Kudharauliwa.
Ufunuo 13 mstari wa 14 inasema heri wafu
Naam.
Wafao
wafao katika Mesaya tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yatafuatana na wao.
pate kupumzika baada ya taabu zao,
Na ufufuo wa kwanza ni wa wenye haki.
Ufufuo wa kwanza ni wa wenye haki, maana kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 inasema maana parapanda italia na wale wote waliokufa katika Mesaya watafufuka kwanza.
Naam. Naam.
Hivyo wenye hawatakuwa ndani ya Mesaya watasalia katika makaburi.
watabaki
Haya, tukiendelea kumaliza, kuna huyu ndugu anaitwa Dillon.
Dillon anasemaje?
Anasema, je, Yahweh ni sawa na Mungu?
Nafikiri hiyo tulielezea.
Naam.
Na tulipoelezea kusema habari ya kwa Kiingereza ni Lord, kwa Kiswahili wanasema Mungu. Tulikuja na kitabu hapa kinaitwa Holy Bible Revised Standard.
Naam.
Tukamsomea preface na inaelezea vizuri sana, na labda nirudie kwa haraka sana ama sitarudia maana kwa ajili ya muda.
Muda umeyoma kabisa.
Inatuelezea ya kwamba habari ya hilo jina ni kuletwa, lililetwa wakaondoa la baba wetu.
Yes.
So unaposema hayo ni majina mawili ambayo yako tofauti kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Ndio.
Na kuna huyu anasema Yashua Mesaya asifiwe, anatuma message.
Amen.
Anasema wachungaji, naomba tumueleze. Anasema naomba kwa jina la Yesu na kwa muda kweli anajibiwa maombi. Je, sasa hajui ni wapi?
Huwa anajibiwa maombi.
Anajibiwa maombi akitumia jina la Yesu.
Aya, nampeleka katika Yeremia.
Naam.
Yeremia ni 44 ndugu yangu, kwa haraka sana ungekuwa umefika mstari wa 15.
Niko hapa. Okay.
Yeremia ni 44 mstari wake wa 15. Tunataka tumpe mfano.
Ndipo watu wote walioujua ya kuwa wake zao
Walifukizia.
waliwafukizia uvumba miungu mingine, na wanawake wote waliosimama karibu, mkutano mkubwa, yani watu wote walio katika nchi ya Misri, katika Pathrosi, wakamjibu Yeremia wakisema, neno lile ulilotuambia kwa jina la Yahweh, sisi hatutakusikiliza.
Haya, niendelee kwa haraka, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kuminia sadaka za kinywaji na kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo, ndio hiyo sasa, wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya.
Naam. Okay.
Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote.
Kabisa.
Hivyo kusema ati kwa sababu anaomba maombi inajibiwa, tumeona kuna watu waliacha njia za baba wetu wakamfukizia uvumba na wakawa
Naam.
Fanikiwa.
wamenawiri. Si kusema ya kwamba you are guarantee ya kwamba uko kwenye mstari ama katika nini njia iliyo sahihi.
Kabisa. Aya, huyu anasema anaitwa Timo kutoka upande wa Porowo. Anasema tumtofautishie kati ya roho na moyo.
Kati ya roho na moyo.
Naam.
Swali nyepesi sana.
Kabisa.
Roho na moyo katika miili yetu kuna kiungo inaitwa heart.
Naam. Heart.
Alafu ndani ya heart, ili hiyo heart iwe uhai, iko na life.
Sawa.
Life.
Sasa unaposema moyo ni uhai ambao uko katika moyo.
Naam. Kabisa.
Na ndio tunaambiwa kwamba ati mwili katika kitabu cha Yakobo, mwili usiokuwa na roho umefanya nini?
Umekufa.
Umekufa.
Umeweza kukufa. Hivyo hiyo roho ambayo iko ndani ya mtu sasa, hiyo ndio inakufanya unakuwa hai.
Haya, tumebakisha SMS mbili hapa tuweze kutamatisha zile ambazo ziko na maswali, although kuna nyingi sana ziko na pongezi.
Ndio. Ndio.
Haya, huyu anasema ni Isaya Torialeng akiwa upande wa Urutum Kapara. Nauliza, mnatumia jina la Yahweh na Yashua, na hivi ndio walikuwa wakitumia Wayahudi ama wako na majina ya kitamaduni? Wanauliza, je, Wayahudi wako na majina ya kitamaduni ama jina ni Yahweh na Yashua peke yake?
Hivyo jina ni moja, Yahweh, na jina la Mwokozi ni Yashua.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Hivyo haibadiliki, hata uende katika nchi gani na gani na gani, anaitwa kwa jina lake Yahweh.
Naam. Kabisa.
Haya, kuna huyu ndugu anasema, naona huyo ni amerudia lile swali lake. Huyu mwingine anasema ni Mudavadi akiwa maeneo ya Likuyani, anasema amebarikiwa na mahubiri ya siku ya leo.
Asante.
Ndio.
Na tukitamatisha kabisa, tumeonesha ya kwamba the Jesus industry ni industry ambayo imetumika vibaya sana.
Asante. Imetumika vibaya sana
Pisa.
Imetumika na watu wachache kujizolea mali na utajiri wa dunia hii kabisa
wa dunia hii, lakini si ati ni kuwanufaisha watu kuwapeleka katika uzima. Na ndio wakati mmoja ndugu yangu nikakueleza hiyo scenario, na nataka msikilizaji wangu wasikie kama hivyo ndivyo inafanyikaga.
kabisa. Yes. Kabisa.
Anza kuhama mchana, mchana kama vile kitabu cha Ezekieli 8 kinasema.
Ehe.
Utakuta mshiriki akiwa na shida.
Naam. Yes.
Ukitaka kujua hawa wenye tunawamulika hapa ni wakora.
Yes.
Wakati mshiriki amepata shida, aombewe.
Yes. Yes.
Lakini saa ile mchungaji amepatwa na shida, achangiwe.
Achangiwe.
Hivyo ndivyo wanafanya. Hiyo ndio formula ya siku ya leo.
Aya, sawa sawa. Tungekuwa na muda zaidi tungeendeleza haya mambo, lakini kweli muda umetukaba na hatutaki kukosea pia wale ambao wanakuja baada ya kipindi
Tungeendelea. Ndio. Ndio.
Ni kweli.
chetu.
Maana programs ni nyingi.
Programs ni nyingi na lazima tuheshimu pia mikakati ambaye hii studio imeweka.
Ndio. Ndio, asante.
Haya, asante. Na nimpe ndugu Gesheru nafasi ya salamu na naam.
Okay, asante sana ndugu yangu Ndongo kwa vile tumeweza kuwa pamoja nanyi mahali hapa.
Naam.
Langu tu ni salamu zangu kuwatumia ndugu zangu akiwa kule Chinese yote ambao wanatusikiliza, salamu zangu ziwafikie, na ndugu zangu akiwa pale kanisani pale Munyaka kambi, nao najua mnatusikiliza, pokeeni salamu zetu. Na ujumbe ni kwamba lazima tutangaze ujumbe wa malaika watatu ili watu waweze kutoka Babeli, maana tumesikia neno, watu waweze kutoka Babeli waingie katika kanisa la kweli la Yahweh.
Ndio.
Karibuni.
Asante. Hata nami Tyrus Muniu na wasalimia marafiki zangu pale Chinese. Ni wengi sana, mimi sitaweza kuwataja kwa majina yenu. Na pia kuna ndugu zangu wa pale Makoi. Pokeeni salamu zangu. Kuna ndugu zangu wako kule upande wa Kamukuywa huko akina Natembea.
Naam.
Wote, hata kule Ortum kule mlimani akina Brother Isaya, wote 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 mpaka wote akina Rotodo, wote tunawasalimia. Pokeeni salamu zetu na wasikilizaji wetu pia na wasalimu mahali mlipo.
Kuna kijana ako hapa ajitambulishe upesi.
Shalom, kwa majina ni Ndungu Patrick kutoka tu hapa hivi upande wa Makutano.
Shalom.
Haya basi, nami ni Joseph Ndongo, nipende ni wasalimie wale ambao tunashiriki nao hapo upande ya Makutano na pia wandugu na wadada wakiwa upande wa Kiambu. Tunasema wawe hodari katika imani. Asanteni, asanteni sana wasikilizaji wetu, na tupatane Sabato ijayo.
Asante. Hivyo tutafunga kwa maombi.
Tufungie kwa maombi.
Baba wetu Yahweh, uketie katika kiti chako cha enzi, twaja mbele zako tukiwa na shukrani nyingi, maana tulikuomba utufikishe mahali hapa na utupe maneno ya kuweza kuambia wasikilizaji wetu. Umetutimizia, letu tu ni kukushukuru na hata kuweza kulihimidi jina lako. Tukushukuru Baba, maana tunapoondoka hapa na hata kurudi makwetu, tuomba uweze kuwa pamoja nasi, utuongoze. Wakati mwingine tutakaporudi hapa hapa, tutakushukuru na hata kuweza kulihimidi jina lako. Tuombea studio hii na hata watendakazi wote ambao wako katika studio hii, hata nao Baba wetu, ikiwa ni mapenzi yako, wafunulie na wasabie kuwa ufalme. Tuomba hao tukijua Baba umetusikia, na ni kwa imani kupitia kwa Yeshua Mesia aliye mkombozi wetu.
Amen.